Katika afisi za vituo vya huduma hapa jijini Mombasa, sio mengi yanayoendelea. Hata baada ya ilani kubandikwa nje ya afisi hii, haijapata wapokezi wengi, tukiwa tumempata mteja mmoja tu aliyetenga nafasi kuja kukichukua kitambulisho chake.
Muda mwanzo umeisha kuchukua ID, alafu kisha tuelekea kupiga kura. So nisipochukua leo ama kesho, huenda nikakosa ile fursa ya kupiga kura.
Kukiwa kuna vitambulisho 1500 ambavyo havijachukuliwa na kusalia ndani ya afisi hizi licha ya muda wa wapiga kura kuwadia. Hata hivyo, wametenga wasaa ili kuwapokea wateja wote kabla muda kupotea.
Unakuwa wazi kwa sababu ni wakati wa watu kupiga kura, na huwezi ukapiga kura bila kitambulisho. Safari hii hupigi kura bila nini? Kitambulisho. Na kwa sababu sisi ndio kitengo ambacho kinatoa hicho kitambulisho, tukifunga basi itakuwa haina maana, kwa sababu wateja wetu hawatafaidika.
Hali sawia ikiwa katika maeneo mengine, mrundiko wa vitambulisho ukidhihirisha watu ambao huenda wasipige kura kutokana na ukosefu wa vitambulisho vyao. Tume Huru ya Mipaka na Uchaguzi ikiweka bayana kuwa hakuna kitakachofanyika bila kuwepo kwa vitambulisho siku hiyo ya kupiga kura.
The process is very fast. We just consult from our system and we write the serial number, and then there's a person who will extract it for you and we issue. It is very simple, less than 5 minutes at most.
Japo siku ya Jumatatu ni siku ya kawaida ya kazi, dakika hizi za lala salama kutengewa shughuli hii. Kwa wazi kwa afisi za Huduma Centre siku ya Jumamosi na Jumapili zitaweza kuwapa fursa wakazi wa kaunti ya Mombasa kuweza kuchukua idhibati yao ili kuweza kushiriki katika uchaguzi mkuu ifikapo siku ya Jumanne. Saida Swaleh, Citizen Nipashe, Mombasa.